Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Mwaka 2022 yalifanyika mauaji ya binamu wake Quando Rondo. Huyu ni rapa mwenzie Lil Durk, ambapo inasemekana kwamba Lil Durk aliwatuma washikaji zake watano kwenda kumuua binamu wa rapa huyo mjini Los Angeles 2022, ambapo mauaji hayo yamemweka matatani sana rapa huyo mpaka hivi sasa, ambapo tuliambiwa kwamba huenda ikawa anaweza asiweze kutoka kabisa kutokana na kesi yake inayomwandama. Kesi inayomwandama rapa Lil Durk ni kwamba imezidi kumweka pabaya kutokana na mara baada ya jaji kumnyima dhamana rapa Lil Durk. Jana timu ya Lil Durk iliomba rapa huyo apewe kifungo cha nyumbani, huku wakitoa ofa ya kiasi cha shilingi kama bilioni 7.8 hivi za Kitanzania, ili aachiwe tu kwa dhamana. Na ofa hiyo pia alijumlisha pamoja na nyumba zake mbili zenye thamani ya dola kama milioni 2.3 hivi, ni sawa kama na bilioni 5.4 za Kitanzania, pamoja na cash itakayotolewa na Sony Music. Hii ni lebo yake. Sasa kufikia kiasi hicho cha dola bilioni 7.8, bado jaji huyo alikataa ofa yao kabisa kutokana na hicho ambacho kinaendelea. Basi tuendelee kuwaombea sana hawa ndugu zetu weusi wanaotafutwa wakiwa huko nchi za magharibi, lakini pia tujue kujilinda, lakini pia tujiepushe na mambo mbalimbali. Jina langu ni Teddy Allen, usiache kusubscribe, lakini asante sana kwa kuwa mdau wa PMTV2. Endelea kutufuatilia kila siku katika mitandao yetu ya kijamii, sana sana hapa mjini YouTube. Cha kufanya inabidi usubscribe, lakini gonga alama ya kengele hapo ili uweze kupata updates zote zinazotakiwa.